Lakini mimi nimechukua take ya Hans kwamba endapo vile vigezo ambavyo anavyo Lautaro anavyo, ingekuwa Messi au Ronaldo, mapema kabisa. Ingekuwa mapema kwa sababu kwanza watu wengi sana wangesema ameisaidia timu yake ya taifa, umeona eh?
Yeah.
Lakini kwa upande wa Vini ameboronga kweli kweli timu ya taifa, alafu watu wanampiga hiyo PR.
Unakumbuka 2014 World Cup alitoa, is it German?
Ujerumani, yeah.
Ujerumani,
Ronaldo alienda kutoa tuzo akiwa na Champions League.
Yeah.
Lakini World Cup winner kipindi kile akina Thomas Muller, akina Manuel Neuer ambao walideserve.
Yeah.
Unajua Bani pia alikuwa ameshinda domestically, hawakushinda.
Yeah. Yeah.
Lakini Ronaldo alitwaa kwa sababu ya Champions League.
Yes.
Watu wanaangalia kwenye mizani.
Na hata wewe huo mfano uliotoa wewe, mwaka 2010 ile tuzo ambayo Messi alichukua ile 2000 na 2009 2010 ile.
We Manuel Neuer unauza wapi? Yeah.
Sawa.
2010 World Cup South Africa.
Ya katika same season ambayo mtu kama Wesley Sneijder alifanya vizuri, lakini Messi ndio tuzo ilikwenda kwake.
Yeah. E bana, umemtaja
Hata 2013 Frank Ribery alikosa tuzo.
Yes.
Yes.
Diego Milito 2010 ana
Yeah.
2010.
Champions League, ana Scudetto, Coppa Italia, top scorer.
Coppa Italia. Na kote huko yeye ndo alikuwa top scorer, unajua.
Na nakumbuka
Afu tuzo ikaenda kwa nani?
Na sio tu top scorer, kwa mfano kwenye Coppa Italia na kwenye Champions League, katika kila knockout round Milito ndo alikuwa mtu decisive, na kwenye finali akaweka chuma mbili.
Rich anachokizungumza kuhusu Frank Ribery, kama utakumbuka alikuwa mchezaji bora Ulaya. Kwenye tuzo ya mchezaji bora wa dunia akakosa, akahoji. Kama ambaye amekuwa bora duniani kwenye tuzo za Ulaya nimemweka pale, anakuwaje bora?
Si alishika nafasi ya pili au ya tatu?
Ndo anauliza, yani kama kwenye tuzo za Ulaya nimemweka nyuma, kwenye tuzo za dunia anakuwaje bora?
Kwenye Anakuwaje wa kwanza na kipindi kile kweli alizichukua nyingi na namba zake zilikuwa vizuri. Sikuwahi kudhania kama pengine Vini angeanza kuingia kwenye hizi Ballon d'Or shouts kabla ya Kylian Mbappe.
Mimi nilikuwa naamini hilo kwa sababu ya brand ya Real Madrid.
Ulikuwa unaamini vipi? Kwa sababu 2000 no, sikiliza Evans.
Yeah.
Kabla 2018 nani alikuwa yuko juu kuliko mwenzake kati ya Vini na Mbappe?
Mbappe alikuwa yuko juu zaidi ya Vini.
2019
Yaani Mbappe alikuwa juu ya Vini kwenye mazingira. Toka yuko Monaco Mbappe anazungumzwa vizuri.
why unaamini kwamba Vini?
Brand ya Real Madrid. Unakumbuka Eden, nisikilize, unakumbuka Eden Hazard kipindi anatoka Chelsea kwenda Real Madrid?
Evans, twende taratibu. Mimi naelewa concept yako, achana na brand. Mimi nachozungumzia ni kwamba kipindi kile nani alikuwa yuko juu ya mwenzake? Tuanzie hapo.
Mbappe alikuwa juu ya Vini.
Mbappe alikuwa juu ya mwenzake.
Yes.
Ulikuwa unaamini vipi Vini anaweza akawa juu ya mwenzake ile hali mwaka kipindi hicho Mbappe alikuwa bora kuliko Vini ambaye ndo kwanza alikuwa anaenda Real Madrid Castilla?
Kwa sababu ya brand iliyoko Real Madrid.
Evans, mimi nafikiri
Nisikilize. Kwa nini nazungumza hivi? Unajua Real Madrid imetengeneza wachezaji wengi sana ambao unaweza ukawa kwenye level ya kawaida, ila promo inayokuwa pale Real Madrid inaweza ikakufanya ukafika kwenye mazingira ambayo hukutegemea kufika, ukiongeza na kile ambacho wewe unakitoa. Vinicius, yes.
Sasa hapo ndo umekuja kwenye point yangu. Vini alikuwa anatoa kitu gani ambacho uamini kwamba atakuja kuwa Ballon d'Or?
Kwa mfano msimu uliopita tu Mbappe statistically amehusika na magoli 54 kwenye mechi 48.
Yes.
Alikuwa ana magoli 44 na assist 10 kwenye michuano mbalimbali.
Ndo maana nakwambia bado brand ya Real Madrid ndo inaendelea kuwa favor hao wachezaji.
Mimi bado hujanijibu swali langu vizuri Evans.
Yani performance.
Mimi ninacholenga, sikiliza ambacho ninahoji kwanza. 2018, 19 mpaka 20 ilikuwa ni nyakati za Vinicius Junior kuitafuta fomu yake pale Real Madrid. Vini ameanza kujipata 2021.
Yes. Yes.
Wakati huo 2018, 19, 2020 ni nyakati ambazo Mbappe kwenye climax ya hali ya juu amechukua World Cup, amechukua Ligue 1, ameenda PSG. Sasa katika nyakati hizo ilikuwa ni wazi kabisa Mbappe anaanza kuingia kwenye Ballon d'Or shouts kabla ya Vini.
Yes.
Wewe unasemaje kwamba Vini ulikuwa unampa nafasi wakati bado alikuwa hajaanza kuonesha hata nusu ya ubora wake?
Ndo maana nakwambiaje, ukiwa Real Madrid, yani ukiwa tu Real Madrid
Hebu muelekezeni Evans, mimi nataka kukinani kukielewa.
nisikilize, performance ya Mbappe ilikuwa ni bora.
Unaanzaje kuamini mtu ambaye hajaonesha chochote kwamba anaweza akawa bora?
No, Rich labda mimi nimsaidie Evans.
Yani
Mimi nimemuelewa. Hamaanishi kwamba Vinicius alistahili. Yuko na wewe kwamba Mbappe alistahili.
alistahili.
Anachojaribu kufafanulia ni kwamba Vinicius alikuwa anaingia hata kwenye hizo debates Kwa sababu ya nguvu ya timu wanayoiwakilisha.
Ya Real.
Mimi sikilizeni swali langu.
Na Mbappe alikuwa hana hiyo nguvu, ndio maana akawa hapa haingii katika hiyo mijadala, lakini alistahili kuingia.
Swali langu ni hivi. Unasikia Evans, mimi nimeuliza hivi. Nani ambaye aliamini kwamba Vini anaweza kaingia kwenye shouts za kupewa Ballon D"OR kabla ya Mbappe? Na ndio hapo ndo swali langu lilipokuwa.
Yani ndo maana yes.
Na anachosema Evans ni kwamba as much as it is unbelievable, lakini kwa sababu ni brand ya Real Madrid ndio
Yeah.
Ya Real Madrid ndio sababu.
inahusika, ndio ikawa possible kwa sababu hiyo.
Yani ndio sababu.
Bado sijapata jibu.
Yani hilo sio jibu la kiuhalisia kwamba hiyo kwamba Vinicius alistahili kwa sababu ya Real Madrid.
No.
Hapana. He was getting those considerations kwa sababu he is a Real Madrid player.
Bado hamjanipa jibu.
Yani hizo considerations angekuwa Chelsea labda
Okay,
Hebu
na anafanya hivyo hivyo asingezipata.
sawa, nakukaribisha Hans na wewe.
mimi ngoja nijibu. Mimi binafsi nilitegemea Mbappe atakuwa wa kwanza kuachieve hicho kitu.
Kwa sababu gani?
Kwanza Mbappe ni mchezaji mkubwa ambaye amekuwa ana perform katika level kubwa, kwa maana ya FIFA World Cup tumemuona akiwa anatoa, lakini pia kwenye Champions League alifanikisha timu yake kufika fainali na mara kadhaa amekuwa anatoa ubingwa wa Ligue 1 kwa maana ya ligi ya Ufaransa. Lakini kwa bahati mbaya amekosa nembo ya Real Madrid ambayo inamwezesha kuchukua UEFA Champions League back to back. Vini wa miaka 3 iliyopita na Mbappe, hata we ungeulizwa, ungeambiwa, ungeweza kujibu kwamba Mbappe atachukua Ballon D"OR kabla ya Vini. Lakini kwa kuwa Vini alifanya chaguo sahihi kwa wakati sahihi akaenda Real Madrid, that's why amekuwa wa kwanza kuachieve kitu ambacho Mbappe hajafanyaje, hajaachieve. Na Mbappe kugundua hilo kwamba anahitaji nembo ya Madrid kuweza kuachieve hiyo tuzo, that's why ameswitch kutoka PSG, sehemu ambayo alikuwa analipwa pesa nyingi, amekwenda Real Madrid ili kuweza kufanikisha jambo lake.
Na hii inamaanisha kwamba sasa tunaweza kuanza kutegemea kwamba Mbappe soon, kwa sababu ya association na Real Madrid, I can assure you Rich, Mbappe hana misimu mitatu atachukua Ballon D"OR, hasa ukizingatia kwamba kwa mfano timu yake ya taifa in 2 years, kwa mfano kwenye World Cup ya mwaka 2026, huo mwaka ukute labda Madrid ikabeba La Liga, akachukua Champions League, alafu France labda wanafika walau hata nusu finali tu ya michuano ya kombe la dunia, Mbappe anabeba Ballon D"OR vizuri kabisa.
Champions League.
Okay, sawa, tusubiri lakini mimi nafikiri bado hamjanijibu swali langu japokuwa mjadala utakuwa mrefu.
Turudi tu kwa Luka Modric pamoja na Kylian Mbappe. Luka Modric anashinda tuzo ya Ballon D"OR, amecheza finali tu, ila Kylian Mbappe amechukua ubingwa wa World Cup.
Sio amecheza finali, alichukua UEFA.
Ndo nakwambia huyo tunamzungumzia Kylian Mbappe ambaye ameshinda kombe kabisa.
Sasa kwa kipindi kile ilikuwa Mbappe kidogo bado, ilikuwa bado muda.
Kwenye nini?
Ilikuwa
Akiwa na Paris amefanya nini?
ya,
Top scorer mara ngapi kwenye Ligue Champions?
ndo maana nakwambia bado, kwa sababu kama hajachukua UEFA Champions League na wakati huo huyu Luka Modric amewezesha timu yake kufika finali ya kombe la dunia na amechukua UEFA Champions League.
Bas, ila Mbappe ameshinda ligi, ameshinda World Cup, top scorer zaidi ya misimu amekuwa, yani naongelea kwenye ligi, amekuwa top scorer zaidi ya misimu miwili.
Hakuwa top scorer, alikuwa mchezaji bora kijana. Si ndo maana unarudi pale pale kwamba Mbappe ndo alipaswa kuwa na hizo shouts za Ballon D"OR before Vini.
Ndo maana nakwambiaje, logo ya Real Madrid imekuwa ni kimbilio la wachezaji wengi.
Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, logo
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.